Sasa suala la msingi pia jingine linalokuja, je, itafaa kutoa mchele katika fitri? Itafaa kutoa mchele? Ile nukta tuliyotaja mwanzo pale, nikasema tutafika mahali tutakuja kuielezea. Je, itafaa kutoa mchele katika zakatul fitri? Yani kwa maana, je, itafaa kutoa vyakula vingine visivyokuwa vile vilivyotajwa? Pametajwa shairi pale, pametajwa maziwa ya unga, pametajwa tende pale, pametajwa zabibu pale. Sasa je, itafaa kutoa mchele na hivi vimetajwa? Ukitazama katika hadithi tulizozitaja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, utaona vyakula vilivyotajwa, vipo vilivyotajwa kwa ijmali, yani kwa ujumla bila ufafanuzi, kama kusema neno taam, na vingine vimetajwa wazi wazi, na hivi katika aina tano. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja shairi, ametaja ngano, ametaja shairi ambayo ni ngano nyekundu, ni aina katika ngano, kwa ni kitu kimoja tuseme. Ametaja tende, ametaja zabibu na ametaja maziwa ya unga. Lakini kwa kiasi kikubwa cha watu wa zama hizi katika nchi nyingi, wao hutoa zakatul fitri ngano au mchele. Sasa ndugu nani Musabah, Salum Musabah, ndugu Salum Musabah kama sijalikosea jina lake, yeye amehoji uhalali wa kutolewa mchele na akataka kujua huu mchele umetokea wapi na kwa nini sisi tunakubali kutoa mchele na hali ya kuwa haukutajwa katika maandiko. Wakati huo huo tunakataa fatwa za ambao wameamua au wamejihusisha kutoa pesa ambazo pia hazikutajwa. Akasema Bwana Musabah, na hapa ninamnukuu, alipoitaja hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri inayotaja kwamba saa min ta'amin, akasema Musabah, anamnukuu, anasema
Wa an Abi Sa'id al-Khudri, na kutoka Abi Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu qala, akasema kunna nu'tiha, tulikuwa tunaitoa fi zamani nabii, katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, saa min ta'amin, pishi moja ya chakula, au saa min tamrin, au pishi moja ya tende. Akisema chakula anakusudia ngano, ndio walikuwa kila zaidi watu wa zama. Au saa min sha'irin, au pishi moja hiyo ngano nyekundu, au saa min zabibin, au pishi moja ya tende ya zabibu. Kwani sisi tunakula zabibu mchana au chakula cha Idi kinaliwa zabibu?
yeye kataja ngano, alafu anakuja kuhoji kwamba je, kwani sisi tunakula zabibu au chakula cha Idi kinaliwa zabibu? Kwa hiyo mchele haujatajwa. Anaendelea kusema
Kwani sisi tunakula zabibu mchana au chakula cha Idi kinaliwa zabibu? Haya, twende muttafaqun alayhi. Huwa mchele haujatajwa hapa. Hata hawa waliosema kwamba kitolewe chakula tu, tuwauliza chakula gani kilichotolewa wakati wa Mtume? Kama kweli mnataka kumfuata Mtume, mtoe ngano. Hakutoa mchele wala hakuna sahaba aliyetoa mchele. Mbona nyie tena mnakuja mnatoa mchele? Ah, ndo chakula cha watu. Aha, kumbe mmekubali kuwa kila mahala pana mazingira yake.
Salum Musabah, maneno yake yako kwenye sauti. Lakini pia akaendelea, hawa anakusudia salafia.
Sasa hawa hawasomi hadithi kwa ukamilifu wake, wameshika tu chakula chakula. Mbona mnatoa mpunga na huko hakuna mpunga? Imetajwa maziwa, zimetajwa tende, zimetajwa zabibu.
Wapeleke mapembe mchele.
Sasa hapo mnafuata nini? O kiasi. Nyie si masalafia mnasema hakuna kiasi, wanakataa kulinganisha. Wasema kilichotajwa ndo hicho hicho, pelekeni ngano basi.
Salum Musabah asema nyinyi masalafia mnasema hakuna kiasi. Salum Musabah asema hivyo. Alafu mwisho akamalizia kwa kujigamba kwamba kama ni mtu asiyewezekana katika hujja.
Sasa hapo mnafuata nini? O kiasi. Nyie si masalafia mnasema hakuna kiasi, wanakataa kulinganisha. Wasema kilichotajwa ndo hicho hicho, pelekeni ngano basi. Niliwahoji mimi hiyo, wameshindwa kunijibu pale msikiti wa Mchangani, nilipiga hiyo, wamepata salamu kila mmoja, sema yule mwacheni, yule mwacheni, wanasema hamna kitu bwana, wanatuforce. Twende mbele tumalize hadithi hizi.
Sasa kuna haja ya kumtazama vizuri Bwana Salum Musabah, maana katika haya pia kusema kwa mwacheni tu inakuwa si vizuri sana, lakini pia kwa mtiririko wa maneno yake haifai kumpatiliza sana kwa anayoyasema, sababu ni mtu anaonekana ni mtu wa kuropoka ropoka maneno na kutaka kama vile atakuaminisha watu kwamba ana akili nyingi na falsafa nyingi sana, lakini ukichunguza kwa undani kabisa utakuta kuna matatizo katika akili.
Au katika hizo falsafa alizozisoma kama amesoma. Na nimeshawapigia mfano mmoja katika jambo la wakati wa kutoa zakatul fitri. Yeye ameng'ang'ania kwamba baada ya swala ya Eid ndio chakula kitawahi.
Kwa hivyo ina maana ukitoa zakatul fitri baada ya sala Idi ndio pahala pake hasa, kwa sababu chakula kitawahi kupikwa, kuliko kuchukua fatwa ya kwamba kabla ya sala ya nini ya Idi.
Ni akili mbovu kabisa, si akili ya sawa sawa. Sasa mimi nikirudi kwake, sisi tunasema maandiko matakatifu, yani mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanamtueleza kuwa zakatul fitri tuitoe, tutoe chakula. Hilo limeelezwa kwa ujumla na kadhalika limeelezwa kwa upambanuzi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akavitaja baadhi ya vyakula, kama vile ambavyo amefanya muongozo katika baadhi ya matendo ya kiibada. Kwa mfano, labda sisi tunafanya udhiya, yani Idi ya fitri tunatoa zakatul fitri, na Idi ya udhiya imeitwa Idi ya udhiya kwa sababu tunachinja wanyama. Sasa nataka nitoe mfano wa mambo haya mawili, hii fitri na hii udhiya. Kule katika udhiya kumetajwa baadhi ya wanyama kama ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Sisi msimamo wetu kwa mujibu wa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ufafanuzi au na mwenendo waliopita nao masahaba katika mambo haya na kuyafanyia kazi haya na maelekezo ya wanawavyuoni wa Kiislamu wenye kutegemewa, tunaona kwamba haifai kwa mtu kufanya udhiya nje ya wanyama hawa. Sikwambii kutoa pesa nje ya wanyama hawa, yani wasiokuwa wanyama hawa. Yeye akaamua mtu siku ya udhiya achinje farasi kwa sababu ana farasi wengi na yeye mtajiri sana, akachinja farasi, au achinje pundamilia, au asema badala ya ng'ombe mimi nataka nichinje nyati, mbogo hiyo, pate mbogo moja mkubwa, kachinja mbogo, au tuchinje mbuni, au tuchinje jogoo, pengine jogoo ni kubwa sana, au tuchinje vitu vingine, mathalan wanyama pori na wengineo. Akaona si bora nyama tu, si bora damu imemwagika? Kwani ukichinja wewe wasemaje? Nia yako nini? Chinja twiga. La, tuambie hapana, ni ngamia watu saba watashirikiana, au ng'ombe watashirikiana watu saba, au mbuzi anachinja mtu mmoja, au kondoo kadhalika mtu mmoja, tena wenye sifa maalum, kwa sababu huo ndio utaratibu wa kisheria uliowekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo haitafaa kuchinja wanyama wengine wasiokuwa hawa, haitafaa kuchinja jogoo bwana Msabah. Si kwamba yeye amesema hivi, lakini tutaka kumfahamisha tu kwamba mradi si nyama tu, wala si mradi si kumwaga damu tu, kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa vitu maalumu vilivyowekwa. Kwa miongoni mwa hivyo ni zakatul fitri, kutoa vyakula vilivyotajwa kama ni taam, na pale pana hikma kubwa taam. Kwa hiyo kila, ndio maana wanawachuoni wanasema kullu ma yuqtatu bihi, kila ambacho hufanywa kuwa ni kande kwa watu wa mji, qutu ahli balad. Hiyo qutu ahli balad imetoka hapa kwenye taam. Sasa qutu ahli balad kwa wakati ule kule Hijaz ilikuwa ni hii shair, ilikuwa ni tamr, ilikuwa ni aqiq, ilikuwa ni zabib. Walikuwa wakitumia, pengine mtu achukua yale maziwa ya unga, atie maji, atie na zabibu, kwa sababu ikisemwa zabibu sio inab. Inab ni zile zabibu tosa ambazo zimewiva, na zabibu ni zile ambazo zishakaushwa. Na mara nyingi watu wengine huchanganya kwenye vyakula vyao vikaliwa zabibu. Kwa hiyo mtu anaweza akatoa zabibu, akatoa pale, akatoa na maziwa, akampa mtu, na akatoa na tende, wenyewe wakachanganya, wakatengeneza chakula, wakala. Ilikuwa ni utaratibu wa wakati wao na katika maeneo yao. Lakini imesema taam kwa sababu sheria ya Kiislamu haikufungwa na Hijazi peke yake, Makka na Madina na viunga vyake. Yajua kwamba kuna watu, kuna Maturki, kuna Makurdi, kuna Mapeshia huko, kuna Wahindi, kuna Wachina, kuna Waturuki, kuna Wazungu, kuna Waafrika, kila watu wana vyakula vyao. Ikasemwa taam Ila wao pale Hijazi ilikuwa ghalibu ya chakula chao ni hicho. Kwa hiyo ikisemwa taam, kama mchele si taam, basi haitafaa kutolewa. Kama mchele si taam, ndio maana basi huwezi kutoa zakatul fitri machungwa, kwamba mimi nina tenga langu la machungwa au nina roba langu hili la machungwa, je nitoe zakatul fitri? Au nina mapea haya nataka nitoe zakatul fitri, au na mapasheni haya kilo 20 nataka nitoe zakatul fitri. La, kwa sababu zile ni fawake yutafakahu biha, na sio taam, sio qut. Watu hawafanyi ile kuwa ni kande. Huwezi kusema mimi bwana mlo wangu asubuhi nimekula machungwa matatu, na mchana nitakula machungwa 7, jioni nitakula machungwa 2. Kwa hiyo mimi ndo la, watu hawafanyi chakula namna hiyo. Ni vitu vinakuja vina nafasi katika mwili wa mwanadamu, lakini si kande, sio kande. Kwa hiyo kama mchele nao uko daraja hiyo hiyo haifai. Lakini ni nani anayesema hii leo kwamba mchele hauko katika daraja ya nini? Ya chakula. Mchele ni chakula. Tena sasa hivi si huku kwetu, mpaka Arabuni. Waarabu waupenda kweli kweli tena. Pamoja na kwamba hauna asili katika nchi za Kiarabu. Hauna asili katika nchi za Kiarabu, lakini kimekuwa ni chakula cha watu kikubwa kabisa. Na ikapikwa kama ni biriani au kama ni mandi, nyama ikatengenezwa aina kwa aina, watu wakafurahia kwenye kula, wakala wakashiba. Kwa hiyo ni taamu, na kutafsiri kwa kulifunga tu kwamba neno taamu hapa halina maana ila ngano, si sawa, sio sawa. Kwa sababu katika maelezo ambayo nitangulia kusema nitayataja ya al-Imam Suleiman bin Khalaf au bin Khilaf al-Baji rahimahullahu ta'ala, yeye ametoka katika al-Muntaqa sharhi al-Muwatta, yeye amesema wa wajhu thani, alikuwa akijibu hoja za kuhusu masala min ta'am na wale wenye kukosoa, akasema wa wajhun thani, na wajhi wa pili, annahu qal, kwamba yeye Mtume swalla sallam amesema sa'un min ta'amin, pishi ya chakula, au sa'un min sha'ir, au pishi ya shairi. Fasarraha, akasema wazi Mtume swalla sallam akaweka wazi anna almurada bit-ta'ami, kwamba muradi wa chakula ghairu shairi, kwamba makusudio si shairi. Kama bayana anna almurada bishairi ghairu ma ba'dahu, kama alivyobainisha Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba muradi wa shairi si vilivyo baada yake, kwa sababu ametaja kwa au sa'an min ta'amin au sa'an min sha'iri. Kwa hiyo kusema pishi ya chakula au pishi ya ngano nyekundu au pishi ya tende, hii au hizi zinaonyesha kwamba hii ya kwanza si hii ya pili, hii ya pili si ya tatu. Wasema hiki kitabu mpelekee Said au Abbas au Muhammad. Saidi sio Abbas, Abbas si Muhammad, ni watu tofauti. Ukisema maneno haya kwa watu wote wenye akili wanajua hivyo. Ankihi Hindan au ukhtaha, ukiamua kuisarifu hivi, ankihi Hinda, muoe Hindi, Hindu au dada yake. Huyo dada yake sio Hindu na Hindu si dada yake. Au kusema ankih Hindan au ukhtaha au khalataha, muoe Hindu au muoe dada yake au muoe khalo yake. Sasa ndio huyo huyo mmoja? La, hawa ni watu tofauti. Umefahamu? Ndio kama ile katika fakafaratuhu it'amu 10 masakina min awsati ma tut'imuna ahlikum au kiswatuhu au tahriru raqaba. Kwa hiyo kuwalisha sio kuwavisha, na kuwavisha Sio kuacha huru mtumwa, kwa sababu pale imetaraki kwenda juu, kulisha alafu ikapanda tena ikaenda kwenye kuvisha, kwa sababu gharama za kuvisha haziwezi kulingana na gharama za, ni kubwa kuliko gharama za kulisha. Gharama za kuacha huru ni kubwa zaidi kuliko gharama za kuvisha au kuliko gharama za kulisha. Kwa hiyo pana au pale, au kiswatuhu au tahriru raqaba, faman lam yajid fasiyamu thalathati ayyam dhalika kafaratu aymanikum idha halaftum wahfadhu aymanakum. Jayyid. Kwa hiyo kitu hakigawanywi kwa chenyewe, kama anavyosema al-Imamu Abul Walid al-Baji kusema awrada bainahuma lafdha at-taqsimi au at-takhyir wala yuqsamu ash-shay'u fi nafsihi kama la yukhayyaru bainahu wa baina nafsihi. Kwa hiyo hiyo ndio hujja. Kwa hiyo usiseme kwamba chakula pale, taam pale, ngano hiyo, bali hiyo ngano imetafsiriwa katika jumla ya vyakula kwa kuwa ndio ghalibu kutihim, kama anavyosema yeye al-Imam kwamba inna dhalika kana qutahum alghaliba fi dhalika zaman, kwa sababu hiyo ngano hiyo na hiyo shairi hiyo zabibu na hayo maziwa ya mgando na hizo tende ndio kilikuwa ndio aghlabu ya chakula chao katika wakati huo. Lakini wala yadullu ala anna isma at-ta'ami yantaliqu alayhi, lakini wala hilo halifahamishi kwamba jina la chakula hutumika juu yake tu, yani kwamba chakula kitajwa chatumika juu ya maneno hayo tu, haifahamishi hivyo. Kwa hiyo unaweza ukatumia neno chakula ukawaambia jamani, twende tukale chakula sasa hivi, chakula cha mchana. Kumbe nyinyi ghalibu kwenu ni chakula cha mchana ni ugali au ugali wa muhogo, ugali wa mahindi au ugali wa muhogo, ndio ghalibu ya chakula chenu. Kwa hiyo nyinyi kwenu chakula ni ugali. Si vibaya kutumia kwa aghlab, lakini haina maana kwamba neno taam dunia nzima na wakati wote itakuwa taamu maana yake ni ngano au ni ugali. Hakuna lugha hiyo na wala sheria haijaonyesha hivyo. Kwa hiyo hakuna wajihi wa kuukataa mchele au ugali wa muhogo au ugali wa mahindi kwa sababu eti haukutajwa, au ukafungua mlango wa kiasi kwa kiasi kingine kwamba basi kama umefaa mchele na haukutajwa basi itafaa kutoa pesa. Kwa hiyo utakujenga hoja yako kwenye kile kilichofanywa kiasi, kwamba maadamu nyinyi maruhusu chakula mkasema yafaa kutoa mchele, basi na sisi ndio maana tukaruhusu kutoa pesa. La, mlango huo haupo. Maadamu kimetajwa ni chakula, chakula imetajwa kwa ijmal, na wao kwa katika wakati wao na mahali pao kwa wakati ule chakula kilikuwa ni hiki kilichotajwa hapa, at-tamr, ash-sha'ir wa aqt waz-zabib. Kwa hiyo ndiyo tafsiri ya chakula kwa wakati ule katika mazingira yale. Haina maana kwamba tafsiri hii ya chakula itakuwa ndio hivyo hivyo zama zote abadan wa sarmada. La, mambo hayaendi namna hiyo, jambo haliendi hivyo. Kwa hiyo itafaa kutoa chakula, kwa maana kutoa ngano kwa watu kama wanatumia ngano wakati huo. Itafaa kutoa chakula mchele kama watu watumia mchele mahali hapo. Itafaa kutoa mahindi kama watu hapo wanatumia mahindi ndio chakula chao. Itafaa kutoa kama ni chakula unga wa muhogo, itafaa kama watu wanakula unga wa muhogo na wanafurahia na siku ya Idi yao wala hivyo. Kama lipo hilo basi halipingiki kwa sababu sheria imesema taam. Sasa suala jingine ambalo hili lilishangaza zaidi pia kwa mtu huyu, yeye katika mazungumzo yake Bwana Salum Musabah na kuitetea harakati zake za kutetea hoja kwamba inafaa kutoa pesa badala ya chakula, alipofikia kwenye Bulughul Marami kuitaja hadithi kwenye kitabu Az-Zaka ambayo ni Zakatul Fitri, alipofikia kuitaja hadithi ya Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu aliposema fa amma ana, Abu Sa'id alisema hivyo, fa amma ana, ama mimi, fala azalu ukhrijuhu, amma ana fala azalu ukhrijuhu, ama mimi sitaacha kuwa ninaitoa hiyo pishi, sababu hapa kusema zaka, sababu ndio maana dhamiri imekaja ukhrijuhu, Yeye akamtatiza kidogo hapa. Kama kuntu ukhrijuhu fi zamani Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kama nilivyokuwa nikiitoa katika zama ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hamna kitu bwana, wanatufosi. Twende mbele tumalize hadithi hizi. Qala Abu Sa'id, kasema Abu Sa'id naye katika matabina masahaba wakubwa, ama ana, ama mimi, fala azalu ukhriju, mimi naendelea kutoa kama kuntu ukhriju, kama nilikuwa nikitoa fi zamani Rasulillah, katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Abi Sa'id ambaye ni sahaba huyu.
Alipofika kwenye maneno haya akasema,
Kwa hivyo inaonekana baada ya kufa Mtume watu walianza kuvutana vutana, ndio maana anasema mimi naendelea kutoa kama alivyokuwa. Kwani ikiwa hakuna mabishano asemeje? Kwa nini aseme kama alivyokuwa akitoa Mtume?
Ndio.
Na hapa inaonesha vitu vya kutolewa vyote. Maana walikuja watu wakasema tunaweza kutoa pesa tangu zama hizo, na wao wanasema salafia wanamfuata Mtume, wanafuata masahaba. Sasa huyu Abi Said anaonesha ubishi huko tangu zama za masahaba.
Ndio.
Hamna kitu. Watu wako wanachukua elimu juu juu juu. Twende tunasogea. Imefahamika eh?
Mfahamika.
kwa maana kwamba anataka kusema kwa mujibu wa fikra na ufahamu wa ndugu Salum Musabah kwamba maneno haya aliyozungumza sahaba Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu ilikuwa ni ubishani. Nini cha kutoa? Je, tutoe, yafaa kutoa pesa au tutoe pishi ya chakula? Yeye ameujenga mzozo kwamba uko hivyo, kwamba masahaba au sahaba Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu yeye aling'ang'ania msimamo wa kuonyesha kwamba atatoa pishi tu, lakini kuna wengine wanaona kwamba hapana, si pishi ya chakula, hata pesa zafaa. Sasa yeye akasema maneno haya, mimi sitaacha kutoa pishi ya chakula kama alivyokuwa akiitoa, tukiitoa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mfahamika.
Huyo wali Abi Dauda, na katika mapokezi ya Abi Dauda anasisitiza tena, la ukhriju abadan illa sa'an, sitoi hata siku moja isipokuwa pishi tu ya chakula. Kwa nini aseme maneno haya kama ingekuwa mwendo unafuatwa vile vile? Hapa anashindana na mtu aliyekataa kutoa pishi ya chakula, alitoa nini mbadala wake?
Chimo.
Na huyo Abi Saidi ni sahaba na ndo katika khairul quruni. Kwa hivyo na maana katika zama zake wako watu pia waliotaka kutoa pesa, yeye akashindana kwa kung'ang'ania.
Ndio.
Kwa hivyo pia jambo hili na maana lina mitazamo.
Maelezo haya aliyotaja ni batili kabisa, ya uongo. Tena sasa hivi nasarih wazi, amesema uongo, amewadanganya Waislamu, na anatakiwa ile alirekebishe katika mazungumzo yake, na wala asiwe fidhuli na jeuri dhidi ya watu wengine ambao wanachuki nao hao masalafi. Akazungumza maneno ya ujeuri, ya uongo kwao, na huku kumbe kuna mambo ya kielimu kama haya yanamtatiza. Ilikuwa sawa sawa ajifungie, asome, apitie vitabu, alafu ende darasani. Na hili ni tatizo kwa watu wengi sana. Mtu anataka kuingia darasani, hajajiandaa, hajaangalia, akifika pale asema tu. Na mimi naamini kwamba angerudi katika Sahihi Muslim, katika Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim, hadithi akhrajahu Sheikhan, nakumbuka, lakini katika lafzi la Muslim limekuja hivi, hii ni lafzi la Imam Muslim nambari 985. Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anasema, kunna nukhriju idh kana fina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat al-fitr, tulikuwa sisi tukitoa wakati alipokuwa kwetu sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam bado yuko hai, tulikuwa tukitoa zakatul fitri an kulli saghirin, kumtolea kila mtoto mdogo, wa kabirin, na kumtolea mtu mzima, wa hurrin, na kumtolea muungwana, au mamluki, au kumtolea mtumwa, saa min taamin, pishi ya chakula, au saa min aqitin, au pishi ya unga wa maziwa au maziwa ya unga, au saa min sha'irin, au pishi ya shairi, au saa min tamrin, au pishi ya tende, au saa min zabibin, au pishi ya zabibu. Falam nazal nukhrijuhu, anasema sasa Abu Said, hatukuacha kuwa tunaitoa, yani tuliendelea kuitoa hiyo pishi, hatta qadima alaina Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu anhu hajjan au mu'tamira, mpaka alipofika kwetu Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu anhuma, hali yakuwa ni mwenye kufanya hija au mwenye kufanya umra. Fakallama an-nas ala al-minbar, akawasemesha watu juu ya mimbar, yani akawa anazungumza na watu, akawa anawaelekeza watu, yuko juu ya mimbar.
Fakallama an-nas, akawasemesha watu ala al-mimbar, na hali yakuwa yuko juu ya mimbar. Fakana fima kallama bihi an-nas, yakawa katika yale aliyoyasemesha watu, aliyosemesha kwayo watu, anqal, Muawiya akawa amesema inni ara, sikiliza rai ya Muawiya radhiyallahu anhu, inni ara anna muddaini min samra'i shami, mimi ninaona au hakika mimi ninaona kwamba vibaba viwili vya ngano ya Sham, samra Sham ni ngano ya Sham, taadilu saa min tamrin, vinalingana sawa na pishi moja ya tende. Kwa hiyo ninyi mkitoa vibaba viwili, kusema vibaba viwili ni nusu ya pishi, kwa sababu pishi moja ni vibaba vinne. Sasa mimi naona kwamba kama wewe unamiliki ngano ya Sham waweza kutoa nusu kibaba, kwa maana muddi mbili, muddan. Ndio wanasema inni ara, kama mimi ninaona anna muddaini min samra'i Sham, kwamba vibaba viwili vya ngano ya Sham taadilu saa min tamrin, vinalingana sawa na pishi ya tende. Kwa mtu mwenye pishi moja ya tende atoe pishi moja ya tende, na yule ambaye anamiliki ngano ya Sham nusu ya pishi, basi inafaa kutoa, inatosheleza, kwa sababu hii inalingana kwa hii. Anasema mpokezi katika wapokezi waliopokea kwa Abu Said wanaeleza habari hii, fa akhadha an-nasu bidhalika, watu wakashikamana na hilo, kwamba watu wakashikamana hii rai aliyoleta Muawiya radhiyallahu anhu. Qala Abu Said, akasema Abu Said, fa amma ana, basi ama mimi, fala azalu ukhrijuhu, sitaacha kuwa ninaitoa hiyo pishi kamili, kama kuntu ukhrijuhu abadan ma ishtu, kama nilivyokuwa nikiitoa nitafanya hivyo milele, muda wa kuwa niko hai, muda wa kuishi. Haya ndiyo maneno na huu ndio mjadala uliokuwepo. Mjadala huko, je, tutoe pishi moja ya vyakula vyote, kwa maana arba'at amdadi kwa vyakula vyote, au vyakula vyote vitolewe arba'atu amdadi, pishi ni vibaba vinne ambao ni sawa sawa na pishi moja, isipokuwa ngano ya Shamu tu ndio tutoe vibaba viwili ya nusu ya pishi. Mjadala uko hapo. Abu Said anasema hapana, mimi nitatoa pishi kamili hata kama iwe ni ngano ya Shamu. Sio masala kwamba eti watu wavutana, hawa wasema pesa, hawa wasema chakula. Musabbaha hapa amesema uongo, na kama anasema kweli basi alete hoja zake au awathibitishie walimwengu kwamba hawa masalafi hawa wanaojinasibisha na usalafi hawa ni majuhali, hawa hawajui, hawa ni wajinga, hawa hawataki hadithi, hawa hawataki kiasi. Alete hizo hoja zake kwa huo ushuhuda ambao tunamtaka sisi, alete ushuhuda wake kwa haya anayoyadai kwamba alikuwa mzozo ni baina ya pesa, kwamba kuna watu wanataka kutoa pesa na wengine hawataki kutoa pesa, wanataka kutoa chakula. Mmoja wapo akiwa ni Abu Sa'id al-Khudri. Ni maneno ya uongo ambayo hayakujengwa katika msingi wa elimu. Kwa hiyo mzozo haukuwa baina wenye kutaka kutoa pesa na wenye kutaka kutoa chakula kama anavyodai Salum Musabah, na kama anayodai ni kweli, basi salafia tunasubiri atutangazie ujinga wetu kwa umma kwa kutusimamishia hujja za kielimu walizonazo ambazo zitatukadhibisha sisi, lakini atazitoa wapi? Dini si propaganda ya kisiasa, wala si kama mchezo wa drafti, wala si mambo mengine ya kilaghai. Dini ina kanuni na misingi yake iko wazi. Ukiifuata utafika katika usawa, ukiikwepa tu lazima uanguke. Nasallallahu alaihi wasallam. Sasa hakutosheka na haya, katika maelezo aliyoyatoa akafikia pia kuwashambulia salafiyun wale wanaonasibisha dawa salafia. Akasema tatizo kubwa hawa salafia ni kutafsiri dini kwa mujibu wa mazingira.
Tatizo letu kubwa sisi na hawa salafia ni kuitafsiri dini kwa mujibu wa mazingira. Wao hawataki, wanataka dini itafsiriwe kwa mazingira yale yale ya Arabuni, tena katika zama zile zile za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tunasema mazingira badilika na zama zimebadilika.
Haya mazingira yamebadilika na wakati umebadilika. Haya ukiswali elekea Amerika sasa, maana mazingira yamebadilika. Elekea Amerika ukiswali, au elekea China na nchi nyingine, usielekee Maka, maana mazingira yamebadilika.
Sasa mazingira kubadilika maana yake nini? Dini haibadiliki, dini iko pale pale, na yale ambayo yanaelezwa yanaendana na mazingira tabaki kuendana na mazingira, kwa sababu ni dini ambayo ni salihun likulli zamani wa makani, na yale ambayo yatabaki vile vile tabaki vile vile, hayabadiliki. Na miongoni mwa hayo ni shaairi za kiibada, zitabaki vile vile. Hatutabadilisha adhana sisi tutasema kwamba wajua lengo la adhana ni kuwaita watu kwenye swala. Sasa ukisema hayya ala swala, watu hawaelewi kwamba hii maana yake nini. Tulete Kiswahili sasa, mwadhini adhini Kiswahili, njooni kwenye swala, kwa sababu ukisema hayya ala swala huo Uarabu huo, na wakati umebadilika. Sisi hatutaki ukichawa aina hii katika dini. Tunataka dini ibaki kuwa ni dini. Yale ambayo yamewekwa kama ni shairi za Uislamu na kuna hivyo zitabaki hivyo hivyo. Kwa hiyo mpaka hapa itakuwa imetosheleza katika kuzijibu shubuhati za bwana huyu ambaye mwenyewe ajiona kwamba hawezekani na masalafi wamuogopa mpaka wafike kusema bwana mwacheni huyo. Kama hao wengine watakuacha, sisi katika kama haya hatukuachi kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama yeye ana uwezo hasa wa hoja, ajibu hoja hizi tulizompa. Nasallallahu lana wa lakum at-tawfiq was-sadad. Subhanakallahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Jazakumullah.